Inakuwaje mzazi?
Poa poa, nipe report.
Bomba, karibu sana kwenye Showtime New Chapter ya Radio Free Africa.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Mambo vipi ndugu zangu?
Hisia zangu zinaniambia kwamba hii ni mara yako ya kwanza kuzungumza na Showtime New Chapter ya Radio Free Africa.
Kama sikosei nafikiri, lakini nishawahi kufika kwenye studio hizo za RFA na nafikiri nishafanya interview hapo, kama imepita muda kidogo.
Okay. Yeah. Okay. Basi poa. Kwanza kabisa kuna vitu vingi ambavyo tungetaka tuzungumze na wewe. Cha kwanza kikiwa ni hongera kwanza ya nadhani ni mwaka wa pili sasa mfululizo Ommy Dimpoz unapata tuzo KTMA, na hivi sasa umepata tuzo ya video bora ya mwaka.
Ndio, nashukuru sana, nashukuru sana kiukweli.
Hongera sana kwa hilo kwanza, labda pengine
Naamini kazi ilikuwa kubwa kidogo nimefanya, na ndio maana mafanikio hayo yakaweza kuja pia, na nashukuru Mungu kwa sababu mwaka jana nilipata tuzo 2, mwaka huu nimepata tuzo 3. Kwa hiyo na imani kazi yangu bado inaendelea kujiuza vizuri. Kwa hiyo shukrani za dhati kwa watu wote ambao wamekuwa wakinisupport kuanzia mwanzo.
Ommy Dimpoz, tuanzie kwenye aina ya muziki ambao unafanya na aina ya muziki ambayo ulikuwa unafanya awali. Awali ulikuwa kwenye band, na muziki wa band unajulikana jinsi ulivyo, ni muziki wa live zaidi. Na sasa hivi unafanya muziki huu ambao unafanya sasa hivi, tofauti ni nini kwa unachokiona wewe?
Tofauti ipo kubwa, nafikiri mziki wa bendi una wigo mkubwa zaidi. Lakini kuja kufanya huu mziki wa sasa hivi wa BONGO FLEVA ambao most of the time tunatumia playback ni kutokana na mazingira yenyewe ya kikazi yanakulazimu kwamba unaenda sasa kama wewe msanii as a solo artist, lakini pia vile vile kutokana na hali halisi ya kibiashara ya mziki huu ulivyo, ndio maana unakuta watu wengi wana nani, unaweza kukuta hata leo hii kuna show za BONGO FLEVA nyingi, unaweza ukamchukua mwanamuziki ambaye amezoeleka anapiga na band, lakini huku ukamkuta anaimbishwa na CD. Kwa hiyo biashara tu jinsi ilivyo, lakini tofauti ya kimuziki ni kubwa. Bendi unajua kama msanii unajitawala zaidi, tofauti na CD. CD bendi haina mambo, sijui muziki utakwama, labda itokee hitilafu, lakini CD inaweza ikakuumbua ile time. Kwa hiyo kunakuwa na matatizo na mashaka yake kidogo, lakini ndio hivyo tunajaribu kupambana nayo. Kwa hiyo hata mimi sasa hivi nimekuwa na show mbili. Unaweza ukanikodi kama band, nikaja na wapiga vyombo ambao wanafanya nao mazoezi. Kuna band fulani naitumia na kodi nafanya nao, na pia unaweza ukaja kama ukanichukua kama Ommy Dimpoz tu ambaye inakuja na dancers. Kwa hiyo inategemea makubaliano yetu yamefikia wapi.
Ommy Dimpoz, umeshawahi kufikiri sasa kwamba urudi katika bendi rasmi, kwa maana ya sio band kama ambayo uko nayo sasa hivi unafanya nayo mazoezi, labda pengine itategemeana na deal ambayo itakuja mezani, kuwa na bendi ya kwako mwenyewe na kuanza kufanya muziki wako ambao unaofanya hivi sasa ufanye sasa kwa band, yani iwe rasmi kwa band, kwamba mtu akikuita lazima uende na band ambayo ni ya kwako mwenyewe, umeajiri watu wapiga vyombo na kila kitu. Umeshawahi kufikiria kurudi katika muziki wa namna hiyo rasmi kabisa?
Ya, nimefikiria kufanya kitu kama hicho, na ni moja ya mipango yangu ya baadaye kwamba lazima nije kufanya muziki kama hizi style wanazofanya kina Jide, kina Banana. Ya, kwa hiyo nimeshafikiria kufanya hivyo, ambayo itakuwa labda Ommy Dimpoz na Posco Post Band, unajua hivyo yani.
Yeah.
Kwa hiyo hicho ni kitu one of my plan, kuja kufanya huko, japo sio sasa hivi, lakini najaribu. Unajua bendi inatakiwa kwanza ujipange, sio tu unachukua bendi unaajiri wanamuziki kwanza kabla hapo, sio tu mnachukua bendi kesho mnaanza kupiga. Inabidi wakae kambini wazoeane kidogo, unabidi uwekeze kidogo, usikurupuke. Kwa hiyo mpaka unakuja kuja kupiga, hata yule msikilizaji anayekuwepo pale anajua kabisa kwamba hawa watu wamejipanga.
Okay, Ommy Dimpoz, tuzungumzie muziki sasa ambao unaofanya sasa hivi. Ilikuwa kama utani hivi, Nai Nai kaja ngoma kali, kaja video kali, Ukakaa muda kama miezi mitatu nakumbuka, minne mitano hivi, tukawa tunajiuliza kwamba Ommy Dimpoz anaweza karudi vizuri na kutokuiangusha Nai Nai. Ikaja baadaye pia ngoma kali, video kali, tukasema labda pengine Ommy Dimpoz anaendelea kubahatisha hivi. Ikaja Me and You, ngoma kali, video pia kali. Ni nini siri ya hiki ambacho unakifanya?
Ndo kwanza lazima wewe kama mwanamuziki ujitambue na uelewe nini unataka, nini unafanya, na kuwa na nidhamu. Unajua lazima uwe na nidhamu ya kazi yako. Kwa hiyo kwa kuangalia hicho kitu, kwa mimi nakuwa najipanga na mpaka napoamua kwamba natoa nyimbo fulani, kwa hiyo nakuwa najua kabisa hii nyimbo kwa nguvu nilowekeza hapa na kwa baraka za Mwenyezi Mungu lazima itafanikiwa. Kwa hiyo hiyo tu ndio nakuwa nacheza nayo hiyo, na pia kujua timing. Kuna wakati unajua nyimbo hutakiwi tu kutoa tu kila siku, labda kila saa, unaelewa. Kwa hiyo unapotoa nyimbo kila baada ya siku mbili tatu umetoa nyimbo mpya, unakuwa humpi nafasi hata yule shabiki wako kuizoea, kwa sababu mashabiki anakuwa ni kama kuku vile. Unajua kuku unamwekea mchele hapo, ukimwaga hapa, ukienda tena ukachukua punje chache ukamwaga pembeni, anakimbilia zile za pembeni. Kwa hiyo unakuwa unamyumbisha yule mshabiki, unaelewa. Samahani labda kwa hiyo kauli, sija kusudia kumaanisha shabiki ni kuku, lakini nimejaribu kutafuta mfano ya.
Ya, ni mfano. Yeah.
Kwa hiyo yani unakuwa unamyumbisha mshabiki, anakuwa ana hamu ya kuanza kutaka kusikiliza hiki kitu kimkae kichwani. Ukitoa mpya anaona pengine hii mpya itakuwa kali zaidi. Kwa hiyo unakuwa unamchanganya, unamyumbisha. Kwa hiyo mimi nakuwa nawapa time mashabiki zangu, watu wangu wanaonifuatilia. Kama saizi watu wana hamu ya kutaka kujua Ommy anarudi vipi, you understand? Kwa hiyo ile hamu ikija kukutana na kitu kizuri, lazima nyimbo itafanya vizuri.
Unarudi lini tena na ngoma gani labda pengine, ama nini ambacho kinafuata kutoka kwa Ommy Dimpoz sasa hivi?
Mwezi huu narudi mwezi huu huu inshallah, Mungu akijalia, yani wala watu wasipate tabu. Mwezi huu huu Ommy anarudi, watasikia rasmi, na imani pia RFA itakuwa radio ya mwanzo kabisa kupata mzigo mpya. Kwa hiyo watu watarajie kitu kizuri, support iendelee. Najua kuna upepo mbaya sasa hivi, sema Juma Nature anasema upepo mbaya umetukumba. Kwa hiyo kuna upepo sio mzuri unaendelea, lakini inshallah kwa baraka zake Mwenyezi Mungu mambo yote yatakuwa sawa kabisa na watu wataendelea kupata burudani kutoka kwangu.
Tuizungumzie hii issue ya Dodoma katika ile show ambayo imefanyika juzi Jumamosi. Ni nini hasa ambacho kimetokea pale Ommy Dimpoz?
Kuhusu issue ya Dodoma, kuhusu mambo yaliyotokea tangia mwanzo, nafikiri kutakuwa na tamko rasmi. Kwa sasa hivi siwezi kuongea chochote, naijua sababu itakuwa unayumbisha kidogo mada nini. Kwa hiyo watu watafahamu tu nini kinaendelea na nini kina nani. Lakini tu nipende kuchukua pia nafasi hii kuomba radhi kwa mashabiki zangu ambao wanajaribu kupata usumbufu kutokana na hizi issues zinazoendelea. Kina imani Mungu mmoja, mambo yatarudi, yatakuwa sawa tu kama zamani.
Mimi nimekuelewa Ommy Dimpoz, na pole kwa upepo huu ambao sio mzuri sana kwako. Swali la mwisho labda pengine la kizushi kidogo.
Nashukuru sana.
Nai Nai alifanya KGT nakumbuka, baadaye akafanya Water, alafu Me and You akafanya Ima the Boy. Yaani ni kama maproducer wote wanakupatia vizuri. Ni kwamba wanafanya kile ambacho wewe unawaelekeza kufanya au inatokea tu?
Kwanza kikubwa, mimi napenda kufanya kazi na producer ambaye pia anajituma, lakini mimi ni msumbufu kwa producer zaidi, na kuwa creative kwa kile kitu ambacho nakihitaji. Kuna kitu nakifikiria, yani mimi hit yangu waga naijua. Kwa hiyo nikifika studio, sometimes producer anaweza akakusikizisha idea yake, nikamwambia okay, idea hii kali, lakini tuimegemege kidogo, tuongeze vitu fulani, hichi kitu fulani toa, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo najikuta dakika ya mwisho tunafanya kitu kizuri zaidi.
Na labda pia, kwa hiyo sioni hatari kuchanganya producers. Umeona? Mfano kazi yangu na Joy Martin amehusika Manuota na Marco Chali, alafu kwenye Me & U alihusika Ima the Boy, na pia amehusika mule mule kwenye Me & U Tudi Thomas. Umeona? Kwa hiyo mimi kwanza najaribu kufanya na kazi na producer yoyote, kwa sababu kuna ile hali unaweza ukajijengea msanii kwamba bila producer fulani wewe msanii huwezi. Kwa hiyo mimi sitaki hiyo kwangu itokee. Inaweza ikatokea producer unaomtegemea kaamua kuachana na shughuli za muziki, ambaye anaona haumlipi, ameamua kuwa mwandishi wa habari, huwezi kumrudisha huku. Kwa hiyo ina maana utashindwa kuendelea na muziki wakati hii ni kazi yako. Kwa hiyo naamini msanii mzuri hachagui producer, bali sufuria halichagui jiko.
Ommy Dimpoz, nakushukuru sana kwa time yako.
Nashukuru sana.
Haina noma mzazi.